Hivi unakumbuka lolote au unakumbuka chochote kilichokupata? Na ilikuwaje mpaka nikakuta katika mazingira yale?
Ndiyo, nakumbuka, ila sijawa tayari kwa ajili ya kukuelezea. Na samahani sana, kwani nimesikia ukigombana na mpenzi wako, ila nashukuru sana kwa msaada wako.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba kwema.
Wema.
Samahani dada, mimi nina tatizo. Bana, mke wangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Umeona? Sasa hapa nina picha fulani hivi ipo kwenye simu. Sio unaweza ukanisaidia kumwangalia, unaweza ukawa unamfahamu labda, au huyu hapa, sijui unaweza ukamfahamu.
Wewe ni nani? Na unafanya nini kwenye chumba cha mchumba wangu? Hauwezi kunijibu, si ndio? Hasa ngoja nimsubirie huyo mara ya mwenzio aje anijibu. Huyu mdada simjui, lakini najua alipo.
Eh?
Ndiyo, najua alipo.
Unajua alipo kabisa?
Nilikotoka huyu ndo nimemwacha huyo mdada.
Sawa. Kuna mtu anataka niwasiliane naye hapa kidogo. Hello. I say, sasa kuna mtu nimekutana naye hapa. Amesema kwamba amemuona mke wako na anafahamu mahali alipo. Kwa hiyo sasa njoo haraka sana kwenye zahanati ya kijiji hapa. Nakusubiri hapa, fanya haraka sana. Tukutane hapo, tukutane zahanati ya kijiji hapo. Sawa.
Samahani kaka,
Bila samani.
umeniambia kwamba ni mke wako. Mbona unaongea na simu unasema kwamba sio mke wako, ni mke wa mtu mwingine?
Usijali. Unajua ni nini? Yule ni shemeji yangu. Unaona eh? Ni shemeji yangu. Au usijali juu ya hilo. Unajua shemeji tena ni kama mke wangu tu. Usijali juu ya hilo.
Sawa.
Yeah, usijali juu ya hilo.
Okay, sawa. Basi tunaweza tukaenda.
Sasa twende hapo zahanati ya kijiji tukamsubiri huyo jamaa aje hapo mara moja. Tumsubiri mara moja hapo ili tuweze kwenda naye.
Sawa.
Ase vipi? Kwema? Wewe kashafika. Vipi?
Aise safi.
Shikamoo.
Marahaba, kwema? Vipi, twendeni basi.
Twende.
Lakini mimi nilikuwa naona ni vyema ungenielezea.
Sawa, kwa kuwa umetaka kujua na kwa kuwa umeonyesha wewe ni mtu mwema, sina budi kukuelezea. Hadi unanikuta kwenye hali ile, ilikuwa ni kwa sababu niligombana na mume wangu. Alinipiga sana na bado aliona haitoshi, aliamua kunifukuza pale nyumbani. Nilihangaika sana
Ni hapa hivi.
hadi ule muda unanikuta kwenye hali ile.
Nyie maraya, tokeni huku nje.
Zota.
Mbeleje. Kwani unanifanyia hivi? Naomba rudi nyumbani mke wangu. Naomba nisamehe. Kwani kuna siku nimewahi kukupiga mimi hata siku moja? Nimewahi kukutukana? Ule ni ibilisi tu alinipitia mke wangu. Na kuomba na kuomba. Watoto nyumbani wanalia. Eh? Rudi nyumbani mke wangu. Angalia nimeenda mpaka kwa mwenyekiti, kijiji chote kinajua kwamba mimi na yeye tumegombana. Tunajifezesha, si tushakuwa watu wazima mke wangu. Na kuomba na kuomba nisamehe. Rudi nyumbani tafadhali. Kumbuka watoto wako nyumbani kule unavyokuwa unaondoka. Kweli nimekukosea mimi, lakini naomba nisamehe, mimi ndo mwenye makosa. Eh?
Sawa mume wangu, mimi nimekubali kukusamehe na kurudi nyumbani.
Nashukuru mke wangu kwa kunielewa.
Nimekubali kukusamehe.
Nashukuru. Rudi nyumbani basi.
Tukalee watoto.
Ndugu yangu nakushukuru.
Basi niwatakie kila la heri, mkaishi vyema.
Tunashukuru sana ise.
Sawa sawa.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana kaka. Kaka Majeleko, asante.
Ni Majeleko.
Naam.
Aise kijana, nakushukuru sana kwa ukarimu wako. Nakushukuru kwa hili. Nimempata mke wangu akiwa mzima. Nashukuru sana.
Ah, sawa. Karibu.
Hoa. Mbona mimi sielewi?
Mwanangu, huu ukatili.
Hadi kwenye boksi. Kwani wewe umetolea wapi? Kwenye geto la Majeleko. Kwa Majeleko? Mbona mimi sielewi?
Pandishie juu kidogo. Hapa hapo tunaenda hatua tatu, na maana kusogea mbele. Twende action.
Nyie maraya, tokeni huku nje.
Wewe. Hiyo imeng'atwa hiyo. Twende, twende. Action.
Nyie maraya, tokeni huku nje.
Pause.
Bana, mke wangu mimi amepotea Mke wangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ibane hivi. Oya, wewe nanili.
Ni upepo.
Komando, njoo wewe ndo una mwili mpana.
Unaziba upepo.
Au reflector njoo.